Hello, mambo vipi? Karibu katika channel yangu. Erica Lulakwa ndo jina langu. Natumaini uko poa, mimi mwenyewe niko poa. Nafurahi kupata wasaa huu kuongea na wewe. Anyways, hivi ninavyoongea hivi kuna kazi za barabara zinaendelea huko, kwa hiyo na sina muda mwingine tena wa kufanya hivi, na muda huu ndo nilionao na ndo wenyewe nao wanafanya kazi zao, basi itabidi niongee hivi hivi, tutaelewana. Wewe utakaposikia hayo mangurumo huko nje, chukulia kama background music. Hiyo hapo. Anyways, wiki chache zilizopita au mwezi na hivi nilirekodi show ambayo ilikuwa inasema kwamba jinsi ya kuja Marekani. Kuna njia mbalimbali za kuja Marekani, mojawapo ilikuwa ni wewe kuja kama msaidizi wa familia. Hii inaitwa au pair. Nishaongelea kwenye video yangu iliyopita. Sasa leo nimekuja kuambia hivi, katika ile video iliyopita nilisema kwamba ni lazima katika nchi yako kuwepo na agency ambayo itakusaidia wewe kupitia zile njia zote unazotakiwa uzipitie ili wewe uweze kufanikisha hiyo safari yako ya kwenda katika nchi fulani au Marekani hapa kuja kusaidia familia. Kwa hiyo nimekuja tena leo kuambia kwamba hivi sio lazima kuwepo na agency katika nchi yako husika. Uwe wewe ni wa East Africa, unatoka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, sijui Burundi, huko kote huko au popote nchi yote Afrika. Huhitaji kuwa na agency kwenye nchi yako. Unachotakiwa ni kufungua wanaita nini? Kufungua mtandao au kufungua website ya inaitwa Au Pair. Nitakuwekea link kwenye hii video hapa, nikishamaliza, nikishaiweka YouTube nitakuwekea link aupairinternational.com. Unafika pale unafungua, basi utakutana na kila kitu pale ambacho ndo hiki hapa. Kwa mfano hapa hivi utaweza kuona, lakini hapa hivi hii ni aupair.com. Alafu hapa nilipofungua mimi hapa nimeenda moja kwa moja kwenye mahitaji, requirements, kwamba unahitaji nini ili wewe uweze kuwa au pair member. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya, nenda aupairinternational.com. Haihitajiki kuwa na agency Tanzania au nchi yoyote ile. Kwa hiyo ukienda tu international aupairinternational.com utafungua pale, ukishafungua utakutana na hivi vitu hapa vipo kibao kuhusiana na program jinsi inavyoendeshwa, kuhusiana na mahitaji yanavyoendeshwa, kuhusiana na muda unaotakiwa kukaa hapa, kuhusiana na vitu vipi uwe navyo ili uweze kukubalika. Ila nitakusomea hapa just kwa haraka haraka requirements, mahitaji. Kwa hiyo wewe kama nilivyosema katika video yangu iliyopita, unatakiwa uwe kati ya miaka 18 mpaka 26. Kuna sehemu nyingine inatofautiana. Alafu unatakiwa ujue Kiingereza, hata kile cha kuombea maji ufahamu. Uwe katika afya njema, afya njema. Sasa hapa katika afya njema, sijui wenyewe watakucheki vipi, wanacheki nini, utakutana nalo huko. Uwe umemaliza, let's say umemaliza form 4, at least umemaliza form 4 na kuendelea. Halafu uwe umehifadhi, yani uwe uonyeshe kwamba wewe ulishawahi kukaa na watoto at least kwa masaa 200, kwamba umefanya kazi na watoto, wewe unawajali watoto. Sio mtu unakuja kuapply wewe ni yule mtu wa kutukana watoto, mbwa wewe, shenzi wewe, sijui nini wewe, sijui wewe, unapiga vikofi alafu unasema kwamba unataka kuapply uje kufanya kazi na watoto, utafungwa. Aha, kitu kingine unatakiwa uchunguzwe. Uchunguzwe kama wewe ni mtu wa kuwanyanyasa watoto, ni mtu unayejihusisha na mambo yasiyofaa, tena unataka tu uapply uje huku uje kukaa Marekani kisa kwamba wewe unataka kuja kunani kusaidia familia za huku kulea watoto wao. Anyways, kwa utachunguzwa kabla hujaanza kufanya process zozote zile, na kabla hujachunguzwa au hujafanya uchunguzi, ni bora ufanye hivyo, kwa sababu kama ukitaka kudanganya basi utakamatwa tu, na ukikamatwa unajiharibia. Kingine wanasema kuna ile screen process. Kuna screening ambapo hiyo inaenda ndani kabisa, yani inaenda ndani kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ni mtu ambaye kweli uwe mtu mwema na mtu ambaye kweli ni mwema katika jamii yako.
Watoto hapo, kwa majirani, kwa mtu yoyote yule, kwa sababu utafanyiwa uchunguzi wa ndani. Hii hapa ndugu zangu, mimi nazoambia sio ile oh, sio shangazi yangu anataka mtoto, kwa hiyo naenda kumchukua kule kwa rafiki yangu, yule rafiki yangu ataenda kijijini, akifika kule kijijini atamchukua yule mtoto akija huku, au saa nyingine hiyo hapa, hiyo haihusiki. Au ile ya kwamba mtu kweli unaweza kukuta nyumbani watu wengi sana Tanzania, watu wengi sana wanakaa na watoto wa kazi bila kujua wanatoka wapi, na ndo maana kuna majanga mengi yanayosababishwa na watoto wa kazi. Kwa hiyo hapo sasa, hiyo katika hii hapa kwa kweli hamna, kwa sababu utafanyiwa uchunguzi wa ndani sana, utafanyiwa uchunguzi wa ndani sana. Kwa hiyo kama unajijua kwamba ni mhusika katika mambo yasiyostahiki, basi usipoteze muda wako. Hapa ni utachunguzwa. Mimi kwa mfano huwa nashangaa sana nikirudi Tanzania, afu unaweza kukuta kuna kesi nyingi sana hata bila hata kurudi Tanzania, hapa hapa tu unasoma tu kwamba sijui kuna mdada fulani kamfanya mtoto kitu fulani, kamkata, kamfanya hivi, kamchoma na maji ya moto, kafanya vile. Sasa hivyo vitu hapa huwezi kuvifanya. Yani kwanza unatakiwa ujue mtoto huyo kwanza ana ule umri wa kufanya kazi, na kama ana umri wa kufanya kazi akili yake imekaa vipi. Watu mnatakiwa wafanyiwe mitihani, wapewe mitihani kabisa, waulizwe maswali ya usalama ya watoto na maswali mengine. Afu je, anatoka wapi? Familia gani? Familia yake iko vipi? Je, amemaliza kusoma au kama ni anasoma, lakini kama mtu anatafanya kazi na maana labda anataka kazi. Kwa hivyo vitu wazazi wake wako wapi? Nyumba yao wanaokaa anapokaa mtoto ni wapi? Kila kitu ukifahamu. Je, ana tabia zipi humo mtaani, pale nyumbani, huko shuleni alikosoma, ana tabia zipi? Ndivyo pale mtu utakapoweza kufanikiwa. Lakini kukiwa na haya mambo ya juu juu huko, kwa hapa hayatokei, kwa hapa hamna. Kwa hiyo utafuatiliwa tu. Na wale wanaofanikiwa ni wale watu ambao wana heshima zao na wana ustaarabu na wanapenda watoto, hawapigi makwenzi, hawaongei maneno machafu, hawatamki maneno machafu, hawakaripii watoto, hawapigi fimbo, unanielewa? Vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia unapotaka kufanya kitu kama hiki. Anyways, hapo nimeongea sana kwa sababu tunajijua sisi Watanzania tuko vipi. Kitu kingine, yani kwa hiyo ndio hivyo tu. Kwa hiyo kama unataka kufanya hivi, ndio hiyo nimekwambia, ongea Kiingereza, kuwa umefanya kazi zinazojihusisha na watoto masaa 200 na uweze kuthibitisha, na ukisema hivyo watakufuatilia kuona kwamba wewe ulifanya wapi hizi kazi na wapi hivyo. So hivyo ni vitu vya kuzingatia sana. Alafu ndio hivyo, uwe na afya njema. Sasa hivi ni vidogo tu, hatuja kuingia si kwenye nani huko, lakini wewe kama wewe ni mtu ambaye umesoma kidogo, unafahamu Kiingereza, najua utakuwa una pesa kidogo za kwenda kwenye mtandao, utaingia Au Pair International na utaona. Basi kwa kusema hayo, niishie hapa. Kama utakuwa na swali niulize. Niulize kwa hapo chini, okay? Nafurahia huo muziki huo unatokea huko ndani nje. Huu ndio muda tu ambao nilikuwa nao kwa kweli. Siwezi kusema nitasubiri baadaye, maana sina. Kwa maana muda niliopanga kurekodi na wao ndio wanafanya kazi zao nje na zinasikika hapa. Okay, tutaonana wakati mwingine. Una swali niulize. Bye.